ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ya ibadallah wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, enyi mliotamka tamko la shahada na mkalifanyia kazi, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha nasimama tena, Mwenyezi Mungu akipenda, katika kukumbushana mawili matatu ambayo ni wajibu wetu Waislamu kukumbushana siku kama ya leo. Rehma na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwalimu wa viumbe wote, ambaye alikuwa halali zaidi ya masaa 4 kufikiria ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummati ummati ummati. Naihusia nafsi yangu na kuhusieni waja wa Mwenyezi Mungu kutenda mambo ya kheri. Sasa leo tunatajiana muhasabatu nafsi, kuiangalia, kuihisabu nafsi yako. Una umri wa miaka 70 sasa hivi, ni lipi ambalo unahakikisha linakupeleka kwa Mwenyezi Mungu, au umelifanya hilo wewe na nafsi yako tu kwa ajili ya Allah bila mtu mwingine yoyote kumuonyesha? Hasib nafsak aqwalaha wa a'malaha wa ahwalaha, iangalie nafsi yako, maneno unayoyasema yanatokana na wewe mwenyewe, matendo unayoyafanya ni sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu. Ukishaijua nafsi yako katika hilo ulilolifanya kwamba ni zuri, endelea nalo, usimuonyeshe mtu. Ukishaijua nafsi yako na kuihesabu kwamba hili nililolifanya ni baya, achana nalo, usitake ushauri kwa mtu. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nafsi Mwenyezi Mungu ameilingania akaifanya sawa sawa, alafu akaifahamisha hili zuri, hili baya. Ni wewe mwenyewe tu ndio utakayeiangamiza nafsi yako. Nafsuka matiyatuka farfiq biha, nafsi yako ni sawa sawa na usafiri wako, ni sawa sawa na shamba lako, liweke mazao mazuri. Usafiri wako utumie kumwaga oili kila baada ya mwezi au baada ya wiki, ili uende sawa sawa na vile usafiri utakavyokusaidia. Ndivyo nafsi. Wala nafsi huilazimishi kiasi uswali usiku siku zote, wala nafsi haikuambii, wala Uislamu haukuambii kwamba siku zote ufunge, wala nafsi haikuambii uache dunia usioe. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tunaambiwa tu sisi tuliomwamini Mwenyezi Mungu tuogope Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini tuangalie kesho kwa Mwenyezi Mungu, nafsi zetu tumezitangulizia nini? Ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mwenyezi Mungu anaizungumza kesho, ni kesho kweli hiyo kiyama, wala sio kwamba kina muda mrefu. Ni kesho kweli kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayemiliki kiyama. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Mtume akiulizwa kiyama anambia sio kazi yako, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kiyama. Kwa hiyo hata kesho, hata leo kinaweza katokea kiyama. Hakuna atakayemuuliza Mwenyezi Mungu, mbona ni leo, mbona sijamaliza shughuli zangu? Wewe kumaliza shughuli zako ni kufa tu. Usijidanganye kwamba kuna siku hiyo itakuwa ndio umemaliza shughuli zako, unafanya ibada kwa maana ya ibada. Hasha lillah. Ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad.
Muogopeni Mwenyezi Mungu, alafu muangalie nafsi yako kesho imetangulizana nini. Hasib nafsak, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Atakayebahatika kupata kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atahesabiwa nafasi nzuri, atahesabiwa nafasi nyepesi, nafasi nyepesi, kwa sababu nafsi yake aliiangalia yeye mwenyewe kabla hajafa. Ndugu yangu, liangalie wewe na mimi. Kuna watu hapa msikitini wanafika miaka 80 sasa hivi, wanafika miaka 70. Rika hilo, kuna rika ambalo tayari amezaliwa nalo wenzake ambao kazaliwa nao rika lile, lakini bahati mbaya mwenzake alipomaliza form 4 au alipofika umri wa miaka 30 Mwenyezi Mungu kamchukua. Wewe una miaka 80 sasa hivi, mwenzako ambaye ulikuwa sawa sawa na wewe mngekuwa na miaka 80 na ulikuwa ukifanya naye masala yote ya biashara zenu, kuswali pamoja, kusoma pamoja, Mwenyezi Mungu kamchukua miaka 30 iliyopita. Kutoka miaka 30 aliyomchukua mwenzako umeongeza miaka 40 sasa. Nafsi yako umemtengenezea nini Mwenyezi Mungu? Kila mmoja akajiulize, ndugu yangu, nini na mimi? Mimi ninao wenzangu ambao nimesoma nao, wengine wala hawakubahatika kusoma, kama walikufa wakiwa mimi tayari nina maarifa yangu mazuri, tunamjua fulani na fulani na fulani na fulani, zaidi ya watu 25 miaka 30 iliyopita. Mwenzako hisabu zake, nafsi yake imehesabiwa pale imeishia. Wewe umeongeza 40, miaka 40 yako umemfanyia nini Mwenyezi Mungu? Nafsi yako umeifanyia nini? Yaangalie madhambi ya miaka 40 ambayo mwenzako kakuacha nayo. Unafufuliwa siku ya Kiyama, mko pamoja, wewe ni ndugu yangu, ulikuwa tunaswali pamoja. Miaka 40 umefanya mambo haya. Miaka 40 kwa Mwenyezi Mungu umemtengenezea nini? Miaka 40 ni mingi sana. Hukusengenya, hukuzini, hukuacha kutoa zaka ya mali yako, hukumpiga mtu, hukumnyang'anya mtu, hukumdhulumu mtu. Yatengeneze masuala hayo. Na kuna watu ndio shughuli zao, dili yao ni kutafuta namba za simu za watu kuwaibia. Nafsi yake shughuli zake ni hizo. Shughuli zake yeye ni kushika mtutu, akisikia fulani ni tajiri na anakupanga mipango kabisa ya kwamba lini atapeleka fedha zake benki. Unamwamini mfanyabiashara wako, muhasibu wako, karani wako ndiye anayekupelekea fedha yako benki. Unamwamini kwa hili, yeye analile kwa lile. Anajaribu kuambia siku fulani, tarehe fulani, huyu bwana ndiyo anayopeleka fedha benki. Hakuna ndugu zangu jambazi anayejua kwamba gari ile imechukua fedha, ila ni uovu uliofanywa ni nafsi mbaya ya mfanyakazi au karani au muhasibu aliyelengesha kwa majambazi wale ili wamdhuru huyu tajiri ambaye mwenyewe nafsi yake ametulia kwa ajili ya kumwamini kwamba ni mwenzake. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Unapolengesha kumlengeshea tajiri yako, kesho utakwenda lengeshwa ndani ya moto wa Jahannam. Kama uihesabu nafsi yako miaka 30 iliyopita, mwenzangu nilimzika. Wewe sasa hivi miaka 30 hii umetengeneza nini kwa Mwenyezi Mungu? Ni madhambi gani, madhambi mangapi ambayo yatakuokoa kwa Mwenyezi Mungu kwa muda huu? Ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Muogopeni Mwenyezi Mungu na muangalie kesho nitakuwa nimefikisha miaka 70. 30 mwenzangu ukishakufa hana mahesabu. Mimi tayari nimetengeneza miaka 30 mingine. Hii 30 mingine ni yepi ambayo naweza nikatoka kifua mbele kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu 30 hii nimeifanyia hili mimi. Nafsi yako haitakiwi uilazimishe isilowezekana. Wasikilize hawa watu watatu waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoodisha wakakutana na mmoja katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakwenda kuuliza ibada ya Mtume, ibada za Mtume ni vipi? Walipofika wakakaribishwa ni mmoja katika wake za Mtume, hetueleze mama yetu ibada za bwana huyu zikoje? Asema bwana huyu anaweza akafululiza wiki nzima kusimama usiku, alafu wiki nzima asisimame usiku. Siku nyingine anafululiza wiki nzima kusimama usiku, mwezi mzima kusimama usiku, alafu siku nyingine mwezi mzima asimame usiku. Ni hivyo. Kisha asema wakati mwingine anaweza akafunga Jumatatu na Alhamis kama kawaida, lakini ikifingia mwezi wa Rajab na Shaabani anafunga sana. Anafunga na kufungua. Hafungi milele wala hasimami usiku milele. Lakini bwana huyu pia ana wake 9, Na wote walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu anamjalia ameoa wake hao kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake ya mwili. Wakasema, hivi tukisikia mtume ibada zake ndio hizo, mtume naye analala, mtume naye anaoa, mtume anasimama usiku alafu anachoka, mtume wa vipi? Mmoja akasema mimi kuanzia leo nitafunga maisha. Mwingine akasema mimi kuanzia leo nitasimama usiku siku zote, mchana nitafanya shughuli zangu. Mwingine akasema mimi mambo ya kuoa haya nitaachana nayo, kwa sababu ukishaoa mke kuna siku ataumwa au mama yake ataumwa, mkweo, lazima uache mambo ya ibada ukaangalie mkweo, au mkeo anaumwa usiku kucha huwezi kufanya mambo ya ibada. Kwa hiyo hili jambo la mke litaniletea shida, na huku kwamba nile alafu nafungua na kula pia litaniletea shida, ili mimi nitafunga milele. Mwingine akasema mimi nitaamua kuswali milele kama mtume anafanya hivi. Wanataka kuondoka, mtume akatoka. Mabwana nyinyi ndio mlisema maneno haya. Asema hewe ulisemaje? Asema mimi nitafunga milele. Na wewe asema mimi nitasimama usiku milele. Wewe asema mimi sitooa. Ambia sikilizeni, katika dunia hii hatotokea mchaji Mungu kuliko mimi. Katika dunia hii, hata kama kutakuja dunia nyingine, hatapatikana mchaji Mungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi nafunga na nafungua, lakini mimi nasimama usiku, siku nyingine sisimami usiku, lakini mimi nina wake 9. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ambaye atafunga milele, yule ambaye atasimama usiku milele, yule ambaye hatooa nafsi yake hatoihurumia, akatafuta dini nyingine, dini hii haimfai. Nafsuka matiyatuka farfiq biha, nafsi yako ina nafasi yake, nafsi yako ihurumie. Ndugu zangu, tengenezeni nafsi zenu, na mimi mwenyewe pia nitengeneze nafsi yetu, ili tuondokane na ria, kwa sababu unaweza ukafanya yote haya ikawa umefanya kwa ajili ya ria. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, atakayebahatika kupokea kitabu kwa mkono wa kulia, huyu atakuwa ndiyo mwenye furaha na ndiye ambaye ameitengenezea nafsi yake mahala pazuri. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, yule ambaye ataikataza nafsi yake, ataiangalia nafsi yake, nimetanguliza nini mbele ya Mwenyezi Mungu, na akaiacha, akaacha maovu akaelekea kwa Mwenyezi Mungu, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ili upate pepo, iangalie nafsi yako umeitengeneza vipi. Nafsuka matiyatuka farfiq biha, nafsi yako ni sawa na chombo chako, ni sawa na mnyama wako. Itengeneze nafsi yako ndugu yangu Muislamu, ili ukakutane na Mwenyezi Mungu ikiwa na wewe huko katika amani. Nafsi ndiyo inaompoza mtu akatamani kibaya, lakini ukiizuia ukaridhika na kile kile, nafsi ndiyo inamfunza mtu akatamani mambo mabaya, lakini ukiridhika na ukiiminya nafsi yako na ukaikazia kwamba usifanye mambo mabaya, umefaulu. Lakini ukiendekeza nafsi umekwenda mahala pabaya. Nabiyullah Yusuf nafsi yake aliishinda. Baada ya kupelekwa jela, ikadhihiri sasa wenzake wamekushatoka na yeye atoke. Mambo ni mengi, masuala ya wale wanawake. Akasema kwamba mimi ninaitwa, hiyo kesi niliyosingiziwa imemalizika vipi? Kesi ya kwamba mimi nilitaka kumbaka yule mama ilikwendaje mpaka imalizika vipi? Mimi siwezi kutoka, ni bora nife jela kuliko kwenda kutoka sijui kesi yangu imekwendaje. Na siseme hili kwa sababu mimi ni shujaa, la, wama ubarri'u nafsi, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Nafsi siku zote kama ile ilikumalizika itakwenda kunitafutia mambo mengine, kwa hiyo nijue kesi hii imekwendaje. Hiyo ni nafsi ya Yusuf ambaye tayari ni nafsi imetengenezwa. Lakini rais wa Misri au rais wa nchi ile anaambiwa bana yule hatotoka mpaka ajue imekwishaje hili jambo, na kwamba hafanyi hivyo kwamba yeye labda ni mtakatifu zaidi, kwa sababu nafsi haimtakii mwenye nafsi hiyo mambo mema. Majibu ya mfalme asema, mleteni astakhlisuhu li nafsi, mleteni na mimi pia nafsi yangu sasa nishaitengeneza, nimekosea kumsikiliza mke wangu tu Nikampeleka mtu jela asiyekuwa na makosa, nafsi ya mke wangu haikuwa nzuri. Wangapi katika sisi ambao tukiwasikiliza wake zetu mwisho nyumba inaharibika? Wangapi katika sisi ambao unamwambia mke aswali hataki, lakini unaye hivyo hivyo. Vumilia na mke huyo, lakini ujue kwamba nafsi yako inapelekwa pabaya ni mwanamke huyo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala sab'atun yadhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Abu Huraira anapokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelekeza kwamba watu saba watakuwa na nusura kupelekewa kivuli ni Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli, hakuna mtu atakayetoa usaidizi wala muin ila Allah subhanahu wa ta'ala. Katika watu saba hao tunataja watatu ndio ambao wameguswa ni hadithi, ndio ambao nafsi zao walizizuia na maovu wakafanikiwa, na watafanikiwa na sisi tufanikiwe insha Allah. Rajulun da'atuhu imra'a dhat mansabin au mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu anafanya kazi ofisini, meneja wake ni mwanamke au mkurugenzi ni mwanamke, mwanamke ambaye masha Allah fedha anazo, usafiri anao, kila kitu anacho, alafu we mfungua geti tu anakutaka huyo, unasemaje? Kuna watu hawajapigiwa ngoma wanacheza, ukimpigia dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, fedha zako na uzuri wako na cheo chako, basi kama utanifukuza nifukuze, na muogopa Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Nafsi yangu nimeizuia kufanya jambo hilo na wewe. Na haya ndiyo aliyosema Nabii Allah Yusuf kwamba kwa hilo utanisamehe. Watu wanataka, anatengeneza dili ili apate fedha kwa mtu, kwa mwanamke fulani, hajatakiwa, anamtaka yeye, sikwambia akitakiwa. Ukikuta mtihani huo umekufika ndugu yangu Muislamu, mwambie akhafu Allah, na muogopa Mwenyezi Mungu. Huko peponi kuna wanawake zaidi ya wewe mara trilioni. Inna shanahunna abkara urban atraba li ashabi yamin. Hawa ni wake zetu wa duniani. Ukizuia nafsi yako, hawa wa duniani hao watakwenda kutengenezwa, iwe ni mpambano kati ya wao na mahurul ain. Licha wa hurun ain ka amthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu yafalun. Unahadalika na nini? Kwa hiyo akasema inni akhafu Allah, mtu wa kwanza. Hilo silo. Mtu mwingine dhakara Allah khalian, peke yake usiku wa manane akakumbuka mwenzake aliyemzika miaka 30 na yeye na miaka 40, madudu aliyofanya hapa katikati, ama wenzangu yule amefaulu kuliko mimi. Dhakara Allah khalian fafalat aina, akalia na Mwenyezi Mungu, ni yeye peke yake. Ameamka, hakumsumbua mtu, kaondoka yeye katika chumba chake cha siri, akaenda akafanya ibada hiyo. Oh, mwaka jana nilifanya hili, miaka 10 iliyopita nilifanya. Kama ukikumbuka na uwezo ukakumbuka, kama wewe si mtu wa kukumbusha nafsi yako mambo mabaya. Tumelitaja jambo hili la tatu, tadhakkuru nafsi fi uyubi fi ni'matillah au adhabillah. Rajulun dhakara Allah khalian fafadat aina, mtu aliyekumbuka mwaka jana mimi nilimdhulumu mtu, nilishika mtu kwa bunduki mimi. Mwaka jana mimi nilichora raketi fulani akanyang'anya. Mimi nilikuwa ndio kibaka mzuri wa kukata cheni za wanawake na simu za watu. Mimi nilikuwa ndio ninayopita madirishani nikakata waya nikachukua simu. Da, ya Rabbi, jambo lile nimefanya siri. Mwenyewe amekufa, sijui kwenda kumlipa. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisamehe. Dhakara Allah khalian, utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, yeye ndio satarul uyub. Mtu wa tatu, rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Ni mtu aliyetoa, katika kule kutoa hakutaka kumjulisha mtu mwingine yoyote, hakutaka afahamiwe ni mtu yoyote, ametoa kwa siri. Lao ingekuwa yeye kwa kati ya watu wawili akaamua kumpa huyu wa kulia hapa, huyu wa kushoto asijue kwamba kimetolewa nini. Lakini unatoa, alafu baada ya kuwa mtu siku ile ulikutana naye, labda gari ilipata pancha hakukusukuma, mwaka jana si ulikuja Ramadhani wewe ukalialia hapa nikakupa 100,000, nikakupa 50,000, leo unashindwa hata kunisaidia hapa. Ria imekutawala mpaka unamsimbulia kwa ulichokitoa. Watu watatu hawa ndugu zangu walimjua Mungu na Mungu akawajua. Kama tulivyosema, kuna watu hao wako na Mungu.
Akisema anyooshe mkono, unatangulia mkono wa Mungu kusafisha njia hiyo. Akisema anyooshe jicho, jicho la Mungu linalotangulia kwenda kuangalia hapo ni pazuri si pazuri. Akisema anyooshe mguu, mguu wa Mwenyezi Mungu unatangulia kuondoa miba hiyo ili apite mja mwema. Hivyo hivyo hata masikio yao hayasikii ila yanasikia kheri. Ndugu yangu katika Uislamu, ndugu yangu katika iman, nafsi, an-nafsu katifl in tuhmiluhu shabba ala hubbi ar-rada wa in tuftimuhu yanfatimu. Nafsi ni kama mtoto, kama hutokuwa na desturi ya kumwachisha baada ya miaka 2, mtoto anaweza kanyoa hata miaka 4, lakini ukiamua basi miezi 6 na mwachisha, ataacha maziwa. Ndivyo sisi ndugu zangu katika imani, yakumbuke haya ninayosema kuhusu nafsi yako. Rejea nafsi yako, narudia tena kwa ndugu yako uliyemzika miaka 20 iliyopita, yeye hesabu zake zimesimama. Wewe miaka 20 umetengeneza nini kwa Mwenyezi Mungu? Leo Mwenyezi Mungu anakuonyesha madhambi ya miaka 3 iliyopita tu, sijui utamwambia nini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.